It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SnS. Na swali kwako. Unatumia Samsung S23 series, nikimaanisha S23, S23 Plus au S23 Ultra, au unatumia zaidi Bluetooth headphone, au unatumia zaidi vifaa vya Bluetooth, nikimaanisha headphone, AirPods, Bluetooth speaker, soundbar, home theater. Kuna kitu ambacho nataka uelewe, na ili uelewe kwa undani zaidi tulishaongelea aina za Bluetooth na codec zake na compatibility zake. Unaweza ukarudi ukaangalia kwenye Fuse Technology 101. Ila kitu cha muhimu ambacho unatakiwa kujua kwamba transmission au mawasiliano kutoka kwenye device, iwe ni simu yako, laptop yako au tablet yako, kwenda kwenye receiver ambayo ni Bluetooth device, iwe ni headphone, iwe ni earpads, iwe ni earbuds, iwe ni Bluetooth speaker, iwe ni soundbar, iwe ni home theater, kuna kitu cha katikati kinaitwa codec, na hicho ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Kuna baadhi ya watu ambao anahisi mbona mimi nikiunganisha simu yangu inalia vibaya, alafu mshikaji akiunganisha inalia vizuri. O, mbona mtu fulani akipiga inalia vizuri? O, nikiunganisha na kifaa fulani inalia vizuri, lakini nikiunganisha na kifaa fulani sauti yake sio nzuri. So kwa ufupi kabisa, kuna codecs ambazo ni maarufu ambao ni aptX Lossless, kuna Bluetooth LE ambayo ni low energy, kuna aptX Adaptive. Na hizi teknolojia ndo ambazo ziko maarufu zaidi na zinatumika zaidi. 2016, 2016, ila Samsung haja adapt, hatumii teknolojia hizi. Samsung ana teknolojia yake ambayo inaitwa SSC, Samsung Seamless Codec. Galaxy Buds 2 ndo imeanza kutumia hii. So kuna umuhimu sana unaponunua device yako ya Samsung, let's say S23, au unataka kununua headphones, hakikisha unaangalia compatibility. Na ukiangalia hapa, hizi ndo codec ambazo ziko supported na Samsung Galaxy S23 series pamoja na S22 series. Kuna SBC, kuna AAC, kuna aptX, na aptX ina familia kubwa sana. Kwa hiyo unatakiwa ujue aina gani ya aptX. Kuna LDAC, alafu kuna SSC, Samsung Seamless Codec. Kwa hizi ndo codec kuu ambazo ziko supported na Samsung. So unaponunua headphones, kwa sababu hapa scenario iko hivi, either una simu yako ambayo ni S23 series au S22 series, au una headphones zako ambazo ni pendwa, alafu ukiunganisha upati quality nzuri, akiunga mtu mwingine mnasikia vizuri. Or sometimes kuna mtu ana Bluetooth speaker alafu mnapiga watu tofauti tofauti, ila akipiga mtu fulani quality inatoka vizuri, akipiga mtu fulani quality haitoki vizuri. Ni kwa sababu ya codec haziendani. So make sure unaponunua, ukitaka kuifaidi Samsung Galaxy S23, hakikisha unanunua Bluetooth devices ambazo zinatumia codec ambayo Samsung ina support. Kuna headphones nyingi ambazo ni bora zaidi, let's say Sony MX5, kuna Bose Quiet Comfort na aina nyingi za headphones ambazo ni bora, lakini hakikisha kwamba codec ziko compatible na device yako. Na siku yoyote unapoenda kununua Bluetooth device, hakikisha kwamba unapoinunua unaangalia ninataka kuitumia kwa matumizi gani, na vitu ambavyo nategemea kuunganisha navyo codec yake iko compatible na hii, iwe ni soundbar nyumbani, iwe ni home theater, iwe ni Bluetooth speaker, iwe ni headphone, hakikisha codec zinaendana. Naomba uniambie kama unatumia vifaa vya Bluetooth, kagua codec yako, alafu tukutane kwenye comment section uniambie unatumia codec gani. Cha pili, naomba uniambie, je, mshaikuwa sehemu alafu mkawa mnatumia kifaa kimoja cha Bluetooth alafu mkawa mnashangaa mtu fulani akiunga inalia vizuri, lakini mtu fulani akiunga inalia vibaya? Au na kifaa chako ambacho ukiunga kwenye kifaa fulani sauti inatoka vizuri, lakini ukiunga kwenye kifaa fulani sauti haitoki vizuri. Then hiyo ni codec. Kwa wanangu wa Ukraine au watu wa military tech, naomba nikupeni hili swali then tuendelee na maudhui yetu. Na hii ni general kwa mtu yeyote ambao unaweza ukajibu. Naomba niambie kutokana na elimu na mlivyosoma, mtu gani ambaye ndo muovu zaidi, the most evil man katika historia yetu, ambao unaambia bana, huyu mtu fulani au kiongozi fulani alikuwa ndo muovu zaidi na kaua watu wengi zaidi na historia imemrekodi kwamba ni mtu muovu zaidi. Naomba tukutane kwenye comment section, then nitakuja nitakupeni details.
Kwa nini nimeuliza hii swali, then tutalinganisha majibu yenu na details natakazokupa. Hiyo itakuwa kwenye Fuse Military Tech. Tukutane kwenye comment section. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SnS.